Mwenyekiti Abe Mayele Kinwa. Salamu alaikum GRS, mwenyekiti Ali Mtu wa Sokol pamoja na katibu wake Lamsi Sadok. Tayari mchezo umekwisha anzishwa hapa katika uwanja wa Tinizi, uwanja ambao unapatikana katikati kabisa mwa kambi M1 hapa. Mimi ni Charles Msambi anakuja kuwatangazia pambano kali ambalo ni hatua ya mtoano, GH Bilombe wakichuana vikali na timu ya Africa Sport R1. Bilombe wana blue kama kawaida yao, alafu R1 wana nyekundu. Sambamba kabisa, tayari mpira umekwisha wekwa katikati hapa. Shika utepe wa R1 ndo wamegonga hapa, lakini wamecheza ovyo katikati uwanja. 22 sasa R1 sasa wanakwenda. Angalisho pale katikati, yeye anajaribu kutafuta mpenyo, lakini mwamuzi anasema tuendelee. Pembeni hapa namna gani? Ai, senda mikosia mpira ule pale. Tunakwenda sasa Bilombe. Haya bana. Ngoma linagongwa vizuri sana. Hatumwi mtoto dukani hapa. Kaa vizuri sana wa Bilombe hapa. Haya, namba 7 sasa Bilombe anaangalia wapi na wapi katikati ya uwanja. Anajaribu kutafuta mpenyo. Anacheza pembeni huku, hatari Bilombe sasa wanakwenda. Anauinua mpira ule pale. Afu Alvan wanakwenda Bilombe, gonga chini chini hapa. Shika vizuri goalkeeper Abdul. Oh my. Ah. Ni hatari. Ligi ambayo inasimamiwa na GRS. Namna gani anataka kuzubazuba huyu mtoto vipi? Amempush mchezaji wa Bilombe, amempush Isenda. Wameambiwa Isenda ndo mwiba wa timu ya R1. Shikeni vizuri, msipoangalia vizuri atawavua nguo mbele ya mamilioni ya mashabiki hapa. Haya, namba 6 wa Bilombe huyo hapo. Gonga kwa, lakini amenyang'anya mpira ule pale, namba 15 wa R1. Gonga kuna kwa kichwa. Namna gani Isenda anawaia mpira ule pale. Anaudhibiti kabla hujatoka nje. Isenda anajaribu kuangalia, gonga! R1 wanaongoza. Nini ulitaka kufanya? Ulitaka kwenda wapi Ngabire? Mikwaju kama ile ishikwa ovyo ovyo. Kalishu sijukata ukanyonga. Familia na kutegemea braza. Ulitaka kufanya nini? Uliona nini? Mabeki walibaki tu wanazubaa, hawaamini kinachotokea. Iligongwa free kick nzuri sana, ni mchezo mzuri, alipandisha wakagonga heda, ikakwenda moja kwa moja alipokuwa akidhibiti huyu goalkeeper Ingabire wa Bilombe. Bilombe waamini macho yao, wanataka wafumbe macho, moyo na dunda dunda, hawataki kuamini kinachopita hapa. Mashabiki takriban 2000 wa Bilombe wote wamekaa vichwa chini wakiangalia bendera ya R1 kipepea pepea hapa na bendera ya Bilombe kipepea nusu mlingoti, lakini mpira bado hujamalizika. Mpira ni dakika 90. Mpira ndo hivyo, dakika ya 9 kipindi cha kwanza. R1 1, Bilombe 0. Namna gani? Kocha anazungumza, golikipa anazungumza, tumfuate nani sasa? Haya, Bone gonga, shika vizuri golikipa. Ulikuwa mkwaju mzuri, lakini umekwenda pale pale alipokuwa. Haya bana, mabadiliko haya katikati ya uwanja, twende vizuri. Bilombe bado anatafuta, hawezi kusawazisha, lakini bado vijana wa Delix wanakataa kwenda haraka haraka. Hatari, natolewa vizuri hapa na Isenda. Jacques Hall anadumbukiza tena huku, namna gani? Ana 1-1. 1-1. Abdul, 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 nimekuita mara tatu. Chonde chonde na Bilombe. Chonde chonde na vijana hawa wako Santa. Nani alikuambia tunakwenda na deni? Nani alikuambia mtatudai kipindi cha kwanza? Golikipa alizubaa, alitukia nyavu zikimzomea nyuma. Ulitaka kufanya nini golikipa? Familia na kutegemea. Angalisho usijukate ukanyonga. Wengi wanasema ni foul, wanasema ni offside, wengine wanasema golikipa alikuwa bado hajajipanga, wengine wanasema walinzi walikuwa bado hawajakaa vizuri. Maoni ni mengi sana. Ni bao safi kwenye dakika safi, uwanja mzuri, mashabiki.
2000 wamemiminika. Bin kubwa hapa naona aliingia ndani ya uwanja akicelebrate. Delix Amina anachokiona anashangaa kuona jezi ya blue ikishangilia sambamba na GRS wamevalia ile ile blue. Maoni ni mengi sana. 1-1. 1-1. Big up sana. Penalty ya kwanza inakwenda kugongwa na mchezaji wa Bilombe namba 7 mgongoni. Golikipa anacheza moja bila. Oh yes! Kamba. Anamwambia tuliza ni Neymar. Neymar anamwambia tuliza. Tayari hapa bao la kwanza kupitia mikwaju ya penalty. Haya, migonga vizuri kwa ustadi. Da. Na vurugu ni pata shika kabisa kule katika upande wa mashabiki. Mashabiki wa Bilombe na R1 wanagombania nani atakayekaa golini. Vurugu ni hatari kule, lakini referee anasema nikiwafuata muda unaweza ukaenda. Pigeni tu huko, halafu mikwaju huku ikiwa inaendelea. Wa R1 Frank sasa anakwenda akivalia namba 8 mgongoni. Wilonja Frank. Haya, sikia tuone. Frank bado anasafisha eneo lile pale. Anatafuta nini? Refa anamwambia subiri. Refa anamwambia wewe nenda pale. Haya. Sikiliza penalty ya Frank. 1 2 3. Oh yes! Goalkeeper Ingabire kwenda kulia, mpira unaingia kushoto. 1-1. 1-1. Anakwenda Bwaja. Uwanja unamzomea, uwanja unamsifia. Nini atakachokifanya mbele ya mashabiki? Takriban 60,000 wa mashabiki wamekuja kuangalia ni nini ambacho Bilombe watakachokifanya mbele ya timu ya R1. Watawazibu namna gani au wataaibika namna gani? Subiri tuangalie ni nini ambacho kitakachofanyika. Bwaja anajipanga akivalia namba 8 mgongoni. Mchezaji goalkeeper huku akicheza ndombolo. 1 2 3. Oh yes! Bao! Haya bana. Bwaja anakuja kupongezwa. Anakwenda Kisubi. Namba 3 mgongoni Kisubi. Michael kipiga na dana dana. Ngoja tuangalie. R1 Michael anakwenda kupiga ya pili. Ingabire anamchungulia. Nini atakachokiamua? Kisubi! Ah! Aliyekwambia zege inalala ni nani? Nani aliyekwambia kuna watoto? Marcus anataka kulianzisha hapa. Anakwenda kupokelewa airport na wachezaji wa R1 akiwa Frank Anania na kipande kingine kutoka Japan. Haya. Anakwenda sasa namba 9. Aliyesawazisha bao la 1-1 wa Bilombe sasa anakwenda Kabwe. Bao ambalo alikuwa ategemeki wa mpira unaweza kaingia. Kabwe ana futi 4 huyu. Haya, sikiliza, Kabwe anapiga na mguu kushoto. Kabwe anajishika kiunoni tu kama umekwenda nje vile. Anacheza ndombolo. Wewe mimi waga sina utani wa namna hiyo. Unacheza ndombolo kwa wengine lakini si kwangu. Hana inua mashabiki. Mashabiki haya. Mashabiki wamepata hani. Mashabiki wanafurahi kweli kweli. Ingabire anashika mpira ule pale. Namba 12 sasa wa R1 anakwenda kupiga mpira ule pale. Anakwenda Juma Salum. Juma Salumu. 1 2 3 Juma! Ah! Ingabire anajilaumu sana. Mungu ungeniongezea futi kidogo tu ya ono, mpira ule ningeutoa.
Lakini hujanitendea vema. Oh Mungu, oh Baba, ah Baba mzazi, ungeniongezea kidogo. Anaiona ile penalty machoni. Jomba Bilombe sasa wanakwenda. Bilombe sasa wanakwenda. Golikipa wa R1 bado anakwenda kuangalia pale kwenye hii penalty kumewekwa nini. Anaangalia gloves. Mashabiki wa R1 wakifurahi, bado anatazama. Refa anamwambia bwana, nenda. Uwezo wao ambao waliufunga timu ya D1 Umoja walipita kupitia mikwaju ya penalty. Anakwenda sasa Jomba, bado anasali maombi ya mwisho, watu wamtazama. Na bao! Ananyatia, anadunda. Ni hatari. Ni shida, ni shida. Watu wanatetemeka, watu wanashindwa kuamini. Bilombe wao tano tayari wamekwisha maliza. Akifunga hapa wanaanza moja moja. Ni hatari. Monga, mashabiki wanamtazama. Ni nini anataka tukifanya? Anaruhusiwa mpira ule pale. Napiga mguu wa kushoto. 1, 2, 3. Ameshindwa. Bilombe amepita. Bilombe amefuzu. Nini? Nini? Bado. Sorry. Ameshindwa mchezaji wa R1. Ameshindwa mchezaji wa R1. Mashabiki wa R1 hawajaamini. Joto linawatoka nchembamba kweli kweli. Hawaamini kinachotokea ndani ya uwanja huu wa Tunisia. Namna gani? Akifunga hapa basi goalkeeper anakwenda kupiga penalty ile pale. Ni nini? Ni nini ambacho kimetokea? Viongozi wa R1 macho chini. Hawaamini. Ngoja tumuone goalkeeper anakwenda kujipangaje pale. Ngoja tuangalie. Benchi ya R1 wapo kimya. Akifunga hapa nafikiri ngoma inamalizika. Hatari. Goalkeeper 1, 2, 3. Bao! Bilombe amefuzu kupitia mikwaju ya penalty. Bilombe amefuzu. Bilombe amefuzu kupitia mikwaju ya penalty. Bilombe amefuzu. Nini watakachokisema? Torres anazungumza nini?